Mjadala huu kama mnavyojua ni kuhusiana na harakati za waandishi wa habari, wa vitabu haswa, na sio lazima kwamba wameacha sasa hivi kuandika, bado wapo kwenye fani, lakini tunataka kuangalia zaidi enzi zao walivyoanza, kulikuwa na harakati zipi ambazo walikumbana nazo, walianzaje kuandika vitabu, kuna ugumu gani wa kuandika vitabu na vitu kama hivyo, na kama walikutana na misukosuko yoyote kutokana na maandishi yao, na kama wengine mnawajua misukosuko, naam, waliipata haswa. Kwa hiyo naomba niwatambulishe. Wa kwanza ni Profesa Farouk Topan ambaye ana historia ndefu katika uhadhiri na vile vile uandishi. Ni mtaalam wa lugha ya Kiswahili na fasihi vile vile. Amesomesha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam miaka ya 60, atatueleza zaidi. Vile vile alisomesha chuo kikuu Kenya huko, atatufahamisha. Amesoma na kusomesha SOAS, chuo Uingereza, School of Oriental and African Studies.
Vile alisomesha chuo kikuu huko, atatufahamisha.
Naombeni kabla hatujaendelea mzime mic zenu tafadhali, nimesahau kuambia mwanzo, naombeni mzime mic zenu. Na katika tamthilia na maigizo ameandika mengi, lakini mbili ambazo nadhani katika miaka hiyo mimi ndio nimehisi zilikuwa maarufu sana ni Mfalme Juha na Aliyeonja Pepo katika miaka ya 70. Kwa hiyo ni mzungumzaji wetu wa kwanza Profesa Farouk Topan. Mwingine ni mlemsikia hapo ameingia kwa uchangamfu mkubwa, Abdilatif Abdallah. Yeye ni mimi ninamuita mshairi, lakini yeye mwenyewe atakwambieni kwa sababu anakataa kwamba yeye si mshairi na ana sababu zake, atazieleza kwa nini hajiiti mshairi. Lakini mwenyewe alisema nisingefungwa labda hata asingeandika shairi hata moja. Kwa hiyo tutamsikia baadaye vile vile. Na yeye vile vile alipitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pale amekaa takriban miaka zaidi ya 7 kama sijakosea. Alihamia Uingereza kwenye miaka ya 70, 79. Amefanya kazi na shirika la kimataifa la BBC kwa takriban miaka 7. Baadaye amehamia Ujerumani. Ameshawahi kuwa mhariri mkuu wa jarida moja la Africa Events. Amesomesha na bado nadhani kama sikosei lugha ya Kiswahili na fasihi vile vile. Kwa hiyo hao wazee wote kwa kweli wana masuala mengi sana ambayo wameyafanya katika maisha yao, na ndio maana tumewalika hapa. Atatueleza misukosuko ambayo imeipata katika mambo ambayo au katika mashairi ambayo yalipata umaarufu sana, Siwati, ambao wengine watasema Siwachi, lakini yeye anasema Siwati, na Twendapi. Twendapi, mwingine atasema twenda wapi, lakini Twendapi atatuelezea na yeye maisha yake, lakini vile vile ni anajipambanua zaidi kama mwanaharakati kuliko hata mshairi, lakini mimi nampa vyote. Mzungumzaji wetu wa tatu ni Profesa Hamza Njozi. Yeye alikuwa mhadhiri katika idara ya fasihi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Naona Chuo Kikuu cha Dar es Salaam siku moja nadhani tutakuwa na mjadala wa hicho chuo, inaonekana ilikuwa na vichwa kweli kweli. Aliwahi kuwa, nimeshindwa kutafsiri vitu vingine, Fulbright Scholar wa Chuo Kikuu cha Florida Marekani. Waswahili mtaniambia mliobobea. Aliwahi kuwa guest scholar, tumesema mhadhiri mwalikwa wa Uppsala University Sweden, na pia chuo cha Hamburg Ujerumani. Yeye ameandika vitabu kadhaa, lakini kitabu ambacho kilimpa umaarufu zaidi na misukosuko ambayo tutasikia ni Mwembechai Killings, mauaji ya Mwembechai. Amekiandika kwa Kiingereza, atatufahamisha pia kwa nini aliamua kukiandika kwa Kiingereza. Kwa hiyo hao ni watatu. Tulikuwa, samahanini, naomba niombe radhi, tulikuwa tuwe na Adam Shafi, lakini kwa bahati mbaya amepata msiba asubuhi hii na mazishi ni alasiri saa hizi saa 10, ila amesema atajitahidi kama ataweza hata ajiunge baadaye atajiunga, lakini alikuwa na hamu sana, ni asubuhi tu ndo amepata msiba. Tukija, kabla hamjajiuliza mbona hamna wanawake waandishi, kwa Kwanza katika miaka hiyo ya 70 wanawake walikuwa wachache sana, na ambao tuliwapata, tulijaliwa kuwapata, lakini wote kwa bahati mbaya walikuwa na wao wako safarini. Kwa hiyo wakawa na wasiwasi kwamba wakati tunaendelea na mjadala huu watakuwa njiani. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambapo hamjaona waandishi wanawake, lakini sio kwamba walikuwa hawapo, walikuwepo. Ni hiyo tu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kwa sasa tuna hao watatu, na naombeni, nakumbushia, naombeni mzime mic zenu tafadhalini, isipokuwa tu kwa yule ambaye anatoa mada. Alafu tutawapa kila mmoja dakika 10 10 kujieleza, ili tupate kuwajua zaidi. Mnaweza kuanza kuandika maswali yenu kwenye chat pale, na kwa wale ambao baadaye mtataka kunyoosha mikono, mtanyoosha mikono yenu, mta raise hand, mtauliza maswali yenu. Lakini kwa sasa tunawapa angalau dakika 10 10 mpate kuwasikia. Naomba nianze na Profesa Farouk Topan ambaye yuko Uingereza na nimeshakuelezeni kwa kifupi ni nani. Karibu sana Profesa Topan.
Asante Bi Zuhura, na kwanza natoa shukrani zangu kwa Bwana Chambi na kwako pia kwa kuandaa kikao hiki na pili pia kwa kutupa heshima hili jipya, heshima mpya hii ya kwa sisi ni waandishi wakongwe, na kwa hivyo kuna miji mikongwe, sasa kuna na waandishi wakongwe. Asante. Asante. Naam, alianza kuandika kwa umetaja michezo miwili na upo watatu pia, na ule watatu pia unafuata labda kile kichwa cha jina lake umefichika, maana ule watatu unaitwa Siri. Sasa michezo hii iliandika mwaka ule wa kwanza ni Mfalme Juha. Unatokana hasa na hadithi ya watoto. Mimi nilipokuwa shuleni, ilikuwa imehadithiwa katika, tuseme katika mazingira ya Kihindi. Mfalme Juha aliandika ni mmoja katika waandishi wa India, anaitwa Dalpat Ram. Alikuwa ni mshairi pia, na hili liliandikwa kwa kishairi kwa hakika. Lakini sisi tulipofundishwa tulifundishwa hivi hivi kama hadithi. Na baada nilipokuwa chuo kikuu cha London, nilipokuwa mwanafunzi mwaka 1963 nafikiri, kuna jumba hapa linaitwa Senate House, ni la utawala wa chuo kikuu, na kuna maktaba nzuri kule. Basi siku za sama za kiangazi wakati ule tena nikakaa nikaandika shairi lile, lakini katika mazingira ya Kiafrika Kimashariki kwaka, na hasa pengine ya Kizanzibari, kwa sababu inaanza na muuza vitu aikaimati na nini na nini. Kwa hivyo ni ile niliandika tu kama kuburudisha au kiburudani hivi, maana na mie mwenyewe nilipokuwa wakati ule sina la kufanya, msama mtu anatembea tembea, nikaandika. Na wakati ule ilikuwa madhumuni hasa ni kuandika tu na kuburudisha hivi tu. Huo ni wa kwanza. Wa pili ni ile Aliyeonja Pepo. Aliyeonja Pepo kwa hakika ilikuwa hasa ina madhumuni fulani na ina uzito pengine wa fikira ile kuliko pengine Mfalme Juha. Alionja Pepo imetokana ni mie mwenyewe binafsi kwa na mzozano wa kindani ndani kwa upande wa dini na pia tuseme mafunzo ya dini, na pia sio mafunzo ya dini tu, lakini pia ule msimamo au ule pahala pa dini kwenye jamii. Na wakati ule nilikuwa na rafiki yangu mmoja, alikuwa kwenye wizara ya elimu, na ilikuwa akija Mlimani pale, yani chuo kikuu Dar es Salaam, alikuwa anaitwa John Ramadhani. Na John Ramadhani na mimi tulikuwa katika kamati moja hivi. Basi kila baada ya mkutano huwa tunazungumza mambo ya dini, tulikuwa tunajadiliana mambo hivi nini. Basi kutokana na mazungumzo yale na nini, na mimi nikaanza tena kufikiria ile hisia yangu ya dini iwe na msimamo upi wapi. Na pia nikafikiria kwa huwezi katika jamii kuchukua dini tu, lazima uchukue pia tuseme vipengele viwili vya kibinadamu ambavyo vote vitatu ndio vinaleta maisha ya binadamu yaendelee sawa. Na vile vipengele vingine viwili ni siasa na elimu. Lakini siasa sikumaanisha siasa, yani siasa kama hivi ya mambo ya vyama na nini na uchaguzi. Hapana. Siasa nilivyotumia mle ni utawala hasa, utawala au zile nyenzo za kitawala ambazo zinampa binadamu katika jamii ule uhuru wa kufanya vitu, wa kufikiria na kadhalika na kadhalika, yani ile in totality, maana kwa ujumla. Na elimu ni elimu si tu kuwa elimu ya dini, lakini pia iwe elimu ya mambo ya kila siku, ya sayansi, ya mafani mbalimbali, ili vyote vitatu hivi viendelee. Na dini ikiwa vinakwamisha ama elimu au siasa, basi dini nitaka itazamwe upya. Sasa nikisema hivi, nasema kwa haya ni mawazo ya wakati ule uliokuwa nayo. Ulipokuwa bado mwenyewe najifikiria mambo haya. Baadaye tena ndio nikaandika kijitabu kile Alionja Pepo. Na wakati ule nilipokuwa naandika, alikuwepo mwanafunzi chuo kikuu akiitwa Reverend nani Nkwera. Basi nikampa mswada. Nkwera akapitia ile, yeye alikuwa ni Roman Catholic na Bwana John Ramadhani ni Anglican. Basi alipopitia akasema mimi na mapendekezo fulani. Akanipa mapendekezo yake katika yale pale yale ule mtiririko wa mazungumzo ya wahusika. Basi mimi nikaambia na nikatia kwenye kijitabu kile, lakini mwishoni kama kiambatisho hivi. Sasa basi na mchezo ule tena nikamtunukia John Ramadhani. Na John Ramadhani alikuwa kwanza ministry, yani wizara ya elimu, lakini baadaye tena
Iko kaza.
akawa tena askofu nafikiri wa Pwani na Zanzibar pia. Kwa hivyo ndio hadithi hiyo ya Alionja Pepo. Na ya mwisho ni Siri, lakini siri siingizi hapa, pengine siri ni siri, isomeni wenyewe. Nafikiri basi michezo hii ikawa inaigizwa na Unguja, sio Unguja tu, lakini Dar es Salaam, na hasa nasikia Mfalme Juha aliyecheza Mfalme Juha, Bwana Mrisho, nasikia alipendeza sana kwa vile, lakini mie kwa bahati mbaya sikuona mchezo wenyewe ukiigizwa. Kwa hayo tu nafikiri nitanyamaza hapa, Bi Zuhura, kwa vile labda tutapata fursa ya kuuliza maswali baadaye.
Naam, shukran sana Profesa Topan. Mfalme Juha ulikuwa unamlenga nani haswa wakati huo ukiandika?
Kwa hakika niliandika nilipokuwa mdogo mimi, manake kwa mdogo, yani si mdogo mdogo, lakini mdogo sio mtu wa kuwa namlenga mtu, na hivyo najua hasa kwa nini unauliza swali hili, kwa sababu najua mimi mwenyewe ya kuwa nimeulizwa kwa wewe ulimlenga bwana huyu, rais huyu, au nani au nani. Mimi nimekuwa nimeandika tu ya kuwa na mchoraji alikuwa ni mchoraji wa Mwingereza wakati ule wa East Africa, nafikiri sikumbuki jina lake, lakini yeye pia alichora alivyochora. Kwa hivyo nitaacha hivyo hivyo tu.
Na mimi naona kweli umeamua kuiacha hivyo hivyo, labda baadaye utakuja kutuambia, manake hata kama naamini hata kama ulikuwa mdogo na unaandika, lazima uliangalia mazingira fulani ndio ukaamua kuandika.
Inshallah.
Ndio ninavyoambiwa waandishi wanapokuwa. Lakini sawa, nashukuru sana Profesa Topan, na naamini watu watatuma maswali yao baadaye na kunyosha mkono, lakini sasa hivi naomba tuende kwa Abdilatif Abdallah. Abdilatif, karibu sana, zamu yako sasa.
Asante sana, salamu alaikum tena.
Wa alaikum salam.
Na mwanzo namkumbusha tu Farouk, jina la yule mchoraji alikuwa akiitwa Terry Hirst. Naam, mwanzo nami pia nawashukuru mno watayarishaji wa mkutano wetu huu wa Zoom kwa kunialika nami kuwa miongoni mwa wazungumzaji. Haswa ni fahari kwangu kwamba najumuishwa na Farouk Topan, Dr. Farouk Topan na ndugu yangu Bwana Hamza. Ni fahari kwangu. Mwanzo nilipoalikwa kwamba nishiriki, nilisema kwamba mimi sitataka kuwa mzungumzaji mkuu, bali nitakuja tu nishiriki, ni ikiwa kutakuwa na jambo lolote la kusema baadaye nitalisema. Na sababu yangu ya kukatalia ilikuwa ni kwamba sina kipya cha kusema na sina jambo la maana la kusema kwa hakika. Na mtu ikiwa huna jambo la maana la kusema, jambo la maana la kufanya ni kunyamaza kimya, ukasikiza wasemao ya maana. Pili ni kwamba kama tulivyoitwa sisi wakongwe, na yapendeza kwamba tuwe tukipata fikra na maoni za vijana, ili sisi na sisi wakongwe damu zetu ambazo zimeganda zipate kuchemka, na mabongo yetu yapate kuchemka. Kwa hivyo nilikuwa napendelea zaidi kwamba nilikuwa nisikize vijana zaidi mawazo yao kuliko mimi kusema. Lakini nishasema mengi, hata sina kama nilivyosema mwanzo, sina mapya ya kusema, sina mengine mapya ya kusema, lakini nikalazimishwa, kashikwa kikosi kwamba lazima uwe mmoja katika wazungumzaji wakuu. Kwa hivyo nikakubali shingo upande. Naam.
Asante kwa kukubali Abdilatif. Vijana waandishi watakuwa na siku yao pia. Kwa hiyo vijana nao wamesema tunataka kujifunza kwa wazee.
Asante.
Kwa hiyo tafadhali, tunaomba wewe unaweza kudhani watu wanajua kila kitu, lakini kuna mengi hawafahamu.
Asante.
Kwa hiyo ulianzaje na misukosuko yako tafadhali?
Asante. Naam. Kama ulivyosema mwanzo, wewe ulivyonitambulisha mwanzo, umenitambulisha kwa jina la ushairi ambalo mimi nakataa kwamba nanasibika nalo jina hilo kwa sababu ambazo nimeshapata kuzieleza mara nyingi, kwamba kitabu kwa hakika kilichochongea na kunitia katika watu kunifikiria kwamba mimi ni mshairi ni hicho kitabu kimoja, Sauti ya Dhiki, basi. Lakini mimi mwenyewe kama nisemavyo sijihesabu kwamba ni mshairi. Mambo ya kupenda penda kuandika haya na kwa hakika ilianza tangu nilipokuwa skuli, kwa shule ya msingi, maana ndio shule peke yake niliyokwenda mimi. Mimi nasoma mpaka darasa la 7 tu. Baada ya hapo mtihani wa mwisho nikafeli, sikusoma, sikuenda tena shule. Lakini tulipokuwa katika shule hii ya msingi ambayo ilikuwa katika kijiji kimoja cha Kenya chaitwa Takaungu, karibu kaunti ya Kilifi sasa, tulikuwa na mwalimu mmoja, na bahati nzuri tulikuwa walimu tuliokuwa nao wakati ule walikuwa ni walimu walimu kweli, maana walikuwa walimu wa kusomesha kwa dhati na kwa kite. Pengine labda ilikuwa sababu ni kwamba walikuwa ni walimu ambao watokana na sisi wenyewe, maana walimu wa miongoni mwetu. Kwa hivyo nafikiri walikuwa wakisomesha kwa dhati kabisa, kwa kuwa wasomesha watu wao. Kwa hivyo elimu tuliyoipata wakati ule, japokuwa ni ya msingi tu, lakini ile misingi tuliyoipata imekuja imetusaidia sana baadaye, mpaka sisi wengine vigego tukaweza kwenda mbele zaidi kutokana na misingi ile ile tuliyopata katika shule za msingi. Sasa mwalimu mmoja ambaye mzuri sana tulikuwa naye alikuwa akitusomesha Kiswahili, Maalim Suleiman Muhammad Nasor Shakhsi. Yeye alikuwa mwalimu mzuri sana, mwalimu mzuri sana.
nikimpenda sana na yeye akinipenda sana. Sasa kazi moja wapo alikuwa akitupa kila mara ilikuwa ni kuandika insha. Maana haiwezi kupita wiki 2 au wiki 3 bila kuandika insha, na insha sio insha ya ukurasa mmoja kurasa mbili. Andika insha, uandike insha ya kisawasawa. Kwa hivyo nilianza kupata mazoezi haya tangu wakati niko skuli, na nikipenda kuziandika hizo insha, na alhamdulillah nikipata matokeo mazuri. Sasa wakati huo lakini pia nimekulia katika mazingira haya ya kwamba alikuwa sikuweza kuepuka ushairi kutokana na nyumbani, kwa sababu nyumbani babu yangu alikuwa akinilea, ambaye naye alikuwa mwalimu pia katika skuli hiyo hiyo, Ustadh Ahmad Bashekh bin Hussein. Yeye mwenyewe mbali na kwamba alikuwa mwalimu, alikuwa vile vile ni mshairi, vile vile ni msomaji Qurani tajwidi, vile vile zamani zake alikuwa mwimbaji, hata alipata kuimba na Siti binti Saadi. Kwa hivyo nimekulia katika mazingira yale nyumbani, make alikuwa na kipindi chake katika siku hizo kiitwa radio kiitwa Sauti ya Mvita, ambayo alikuwa Mombasa pale. Alikuwa na kipindi cha kila wiki cha kwenda kuimba mashairi yake, maana akitunga mashairi yake alafu akaenda akiyaimba mwenyewe. Na alikuwa na tabia kwamba akishatunga shairi kabla ya kwenda kulimba akinipa mimi mwanzo kulisoma nyumbani. Kwa hivyo nkainukia katika mazingira yale ya kishairi. Vile vile kama nilivyosema katika familia, maanake tuna washairi wengi. Mwingine alikuwa ambaye aliniathiri sana ni kaka yangu mwenyewe marehemu Ustadh Ahmad Nasir ambaye alifariki miaka miwili iliyopita. Yeye pia ameniathiri sana. Kwa hivyo alikuwa sina ndia ya kuweza kuepuka ushairi. Kisha ndio baadaye wakati walipokuja kufungwa ndio nami nikajaribu kuandika, na kama nisemavyo kitabu hichi ndicho kilichonichongea mpaka leo watu, tangu kitabu kilichapishwa mwaka 73 mpaka leo bado watu wakizungumza. Na kwa hakika alikuwa sikukusudia kamwe mashairi yale yajachapishwe. Yale mashairi niliyoandika nilipokuwa kifungoni, nilikuwa niliandika ili ilikuwa ni njia mojawapo ya mwenyewe kujifariji mwenyewe kwa dhiki nilizokuwa nazo katika gereza. Lakini kakaangu sasa Sheikh Abdullahi Nasir, maana nilikuwa nikiziandika kwa siri haya, kisha nikimpa mmoja katika maskari walikuwa wakinilinda, nikimpa yeye ambaye alikuwa rafiki yangu, nikimpa yeye akizitoa kwa siri akimpelekea kakaangu Sheikh Abdullahi, siku hizo akifanya kazi Nairobi.
Abdullah,
Yeye ndio baada ya kuyaona kaona kwamba haya mashairi hayahitaji kuchapishwa, lakini nia yangu ilikuwa si kuyachapisha kabisa, na sipendi kuchapisha mpaka leo.
Nikukatishe kidogo.
Naam.
Shairi gani lilikufanya mpaka ukatiwa ndani? Uliandika nini kwani mpaka
Si shairi, ni makala. Tena haya yatokana na kama ilivyosema mazoezi niliyopata wakati nilipokuwa shule, hii kuandika insha. Sasa makala iliyonifanya mimi nikafungwa ilikuwa ni makala ambayo yaitwa Kenya Twendapi, na hayo ilikuwa ni makala ya 7. Ilikuwa kila mwezi nikiandika makala, kwa sababu nilikuwa mwanaharakati wa chama cha kwanza cha upinzani cha Kenya kikiitwa Kenya People's Union, ambazo kiongozi wake alikuwa ni Jaramogi Oginga Odinga, ambaye alikuwa ndiye makamu wa rais wa kwanza wa Kenya, lakini baada ya kukosana na mzee Kenyatta kwa sababu ya uongozi mbaya uliokuwako, akaacha akajiuzulu, kukaundwa chama hichi kipya cha upinzani, yeye ndio akawa kiongozi. Na mimi nilikuwa na umri wa miaka 19 wakati ule, lakini nilivutika na siasa za chama hiki, nikawa mwanaharakati wake. Sasa kazi mojawapo yangu kubwa ilikuwa ni kuandika makala kila mwezi kueleza siasa za chama, kwa sababu chama kilikuwa kikisumbuliwa sana, hakipewa ruhusa ya kufanya mikutano ya hadhara, viongozi wake wakisumbuliwa sumbuliwa na kukamatwa kila mara. Sasa sisi vijana tukaanza harakati za chini kwa chini. Sasa kazi yangu moja niliyopawa ilikuwa ni hiyo ya kuandika makala kila mwezi, ambayo yakiandikwa kwa siri, yakitawanywa kwa siri, yakichapishwa kwa siri. Kwa hivyo hayo ilikuwa ni makala ya 7 ambayo Kenya Twendapi, na mwenzangu mmoja ambaye tulikuwa mwanaharakati mwenzangu ndiye alinisaliti, maana kama si yeye serikali ilikuwa haina ushahidi kwamba ni mimi ndiye niliandika makala yale. Kwa hivyo ndio nikafungwa, na huko nilipokuwa kifungoni ndio nikaandika mashairi ya Sauti ya Dhiki. Kwa hivyo nafikiri labda nisimame hapa. Pengine mengine tutaeleza wakati wa maswali.
Naam, shukran sana. Na maswali yapo mengi, hata mimi nina maswali mengi ya kuuliza na wengine wameshaanza kurushia maswali.
Lakini mimi ningependa kujua huyo msaliti mlikutana baadaye, lakini utanijibu baadaye, na ulimwambia nini au mlisafiana nia au vipi?
Nikumbusha lakini Unikumbushe hilo swali, maana mzee nitakuwa nishasahau kwamba umeniuliza nini.
Eh? Nitakukumbusha bila shaka, nitakukumbusha. Haya, sasa namkaribisha Profesa Hamza Njozi ambaye nilishamtambulisha hapo awali. Naye atatupa uzoefu wake wa maandishi yake na kama yalimletea matatizo yoyote. Karibu sana Profesa Njozi, naomba unmute mic yako. Karibu.
Nasikika huko?
Unasikika, unasikika. Karibu.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani nyingi kwa mimi kukaribishwa katika pamoja na wanamjadala wenzangu kutoa maoni yangu, na ningependa vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru hawa wanamjadala wenzangu ambao walikuwa wenyeji wangu Uingereza na Sheikh Abdulatifu Ujerumani na sehemu nyingine nilipotembelea nchi hizo. Sasa mimi nataka niseme tu kwamba kwa maslaha ya vijana ambao ndio tunawatarajia wafanye kazi hii ya uandishi kwa hivi sasa, ni kwamba uandishi wa vitabu umefungamana na usomaji wa vitabu. Kwa upande wangu ni kwamba tangu wakati nikiwa mdogo, nikiwa kijana, tulikuwa na ada hiyo ya kusoma magazeti, vitabu na majarida. Na nakumbuka Tabora miaka ya 75 tulikuwa tunafanya foleni kungojea gazeti la Sunday Nation na Sunday News, na kuja kwa ndege, tunafanya foleni, tunapata magazeti hayo kumsoma Philip Ochieng na baadaye Jenerali Ulimwengu kwenye ile makala zao zile za Nionavyo Mimi. Lakini chachu zaidi nilipata nilipofika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati naanza masomo pale, ndio kipindi kile kile ambacho Profesa Issa Shivji ametoa kitabu chake cha mwanzo cha The Silent Class Struggle, na kulikuwa na mijadala mingi sana pale chuoni na wanazuoni mbalimbali na wanazuoni wengine kutoka mjini, na hasa Walter Bgoya alikuwa anakuja anahudhuria na kufanya mijadala na hivi. Kwa hiyo kipindi kile kilinisaidia sana katika kuhoji mambo mengi sana.
Profesa Njozi upo eh? Ilikwama kidogo.
Na hii ndio iliyopelekea, imekwama kidogo eh?
Lakini endelea sasa hivi uko vizuri, endelea tafadhali.
Sasa kuhusiana na kitabu, ningetaka nizungumze tu kifupi sana kuhusu kitabu cha Mauaji ya Mwembechai na Hatima ya Kisiasa ya Tanzania. Kitabu hiki hasa nilikiandika kutoa msisitizo katika jambo moja kubwa, nalo ni kwamba uhai wa kila binadamu una thamani ambayo haikadiriki, na tukiweka utaratibu wa kupuuza maisha ya mtu yoyote kwa sababu zozote zile, basi tutaitumbukiza taifa katika hatari kubwa sana. Na hayo ambayo niliyasema mimi kwenye kitabu hiki yalishatanguliwa kusemwa na Profesa Shivji na vile vile Chris Peter Maina kwenye vitabu vingine, kwamba mkianza kupuuza, kwa mfano Profesa Shivji alizungumza kwamba wakati wa mauaji ya mwaka 75 76 kule Mwanza na Shinyanga, nchi nzima ilizizima na kutikiswa, na mpaka Rais Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alijiuzuru wakati ule. Lakini mauaji yaliyofuatia ya Kilombero, ambako wafanyakazi wa shamba la mkonge waliuawa, lakini hakukuwa na uzito mkubwa. Kwa kuanza utaratibu huo, basi tujue kwamba kila kukicha tutakuwa tunazidi kupuuza maisha ya binadamu, na ndivyo ilivyokuwa. Mwaka 98 wakati naandika kitabu hiki, Waliuliwa kwa mujibu wa kauli yangu mimi ni watu wanne, lakini kwa mujibu wa serikali ni watu wawili. Lakini kwa sababu serikali ilikataa kufanya hata kuunda tume ya kuchunguza mauaji yale, matokeo yake miaka 3 tu baadaye waliuliwa watu 21 kwa taarifa za serikali kule Pemba. Na baada ya hapo sasa miaka 20 baadaye hivi tunapozungumza sasa hivi ni kwamba hata idadi ya watu ambao wanauliwa au wamekwisha uliwa hatuijui, kwa sababu kila kukicha kwa jambo dogo tu mtu anauliwa. Sasa nilitoa hadhari ile kwenye kitabu kile na nahisi kwa bahati mbaya yale ambayo tulikuwa tunayahofia ndio ambayo yamejiri. Watu wanauliwa na thamani ya maisha ya binadamu inapungua kila uchao. Sasa kwenye kitabu nilitoa mfano wakati ule mwaka ule ule ambapo Waislamu waliuliwa pale Mwembechai, na kwa hakika ilikuwa bila sababu yoyote ya msingi. Aliuliwa vile vile mbwa kule Sumbawanga, lakini kwa kuuliwa yule mbwa ambaye alipewa jina la immigration, jaji mkuu wa wakati ule Francis Nyalali aliagiza alitoa kauli ya kusema kwamba hukumu ile ilikuwa sio sawasawa na kama ingewezekana ile ipitiwe upya, lakini ilipofika kwenye kuuliwa binadamu hilo halikuwa muhimu. Sasa ingawa wakati ule waliuliwa Waislamu, lakini mauaji mkisha ya ruhusu katika nchi baadaye yanasambaa na yanamwathiri kila mtu. Sasa niliandika ile wakati ule kwa sababu hiyo. Kwa hiyo pengine baadaye kama kutakuwa na maswali nitapenda kuzungumzia hilo, lakini nataka niseme vile vile kwamba pengine kwa vijana ambao wanakulia sasa hivi, ile aina ya mafunzo wanayopata tangu wakiwa wadogo yanapelekea pengine kupunguza hii chachu ya uandishi. Wakati tunasoma kwa hakika tangu kama alivyosema Sheikh Abdilatif Abdallah, tangu katika ngazi ya msingi mimi nakumbuka mara ya kwanza nimeuona mchezo huu wa ukiigizwa, igizo la mchezo wa aliandika huyu Sophocles wa Antigone kwenye shule ya sekondari ya Songea. Mimi nikiwa mwanafunzi tu wa shule ya msingi, lakini niliweza kuona ile igizo na nikawa najua huyu Antigone alikuwa nani mpaka nilipokuja kumsoma mwenyewe baadaye. Na ilipotokezea mihadhara yoyote Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ilikuwa tunagombea nafasi zile. Lakini kwa kipindi ambacho nimekuwa naongoza taasisi hapa, tukiita wataalamu kuja kuzungumza, inabidi mfanye kampeni kubwa kupata vijana kusikiliza tu jambo ambalo halihusiani na somo lake analosoma darasani. Kwa hiyo nafikiri mafunzo ya namna hii pengine yanachangia ile hali ya kupungua kwa kasi na ari ya kuandika vitabu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ningeomba niishie hapa ili nitoe fursa kwa watu wengine kuuliza maswali, na baada ya hapo tutaweza kuyajibu yale ambayo nitaweza kuyajibu. Labda moja ni ambayo nimesahau, nimeulizwa mara nyingi kwamba kwa kuandika kitabu kile ambacho kilipigwa marufuku. Kitabu kilitoka mwezi Agosti mwaka 2000 na mwaka ule ule Oktoba kulikuwa na uchaguzi mkuu. Sasa watu wengi wanataka kujua msukosuko gani nilipata kwa kuandika kitabu kile. Kwa hakika sikuwahi kuulizwa, kuhojiwa, kuitwa na mamlaka yoyote kuhojiwa kuhusiana na kitabu kile, isipokuwa tu kitabu chenyewe kipigwa marufuku kwa kutolewa notice kwenye gazeti la serikali, na kwamba mtu atakayekuwa nacho atakuwa amefanya kosa la jinai, na akiwa nacho na akikamatwa atachukuliwa hatua. Isipokuwa nimefurahi tu kwamba baada ya miaka 3 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiliandaa kongamano kubwa la kujadili masuala ya dini na utawala katika nchi, na kile kitabu kilinukuliwa na hakuna aliyechukuliwa hatua. Kwa hiyo nimekisia kwamba labda serikali imekiachia kimya kimya kwa wale wanaoweza kukipata.
Imekwama tena Profesa Hamza, lakini nadhani tumekusikia vizuri tu.
Wakisome. Kwa sasa hivi naomba niishie hapo.
Asante sana Profesa Njozi. Maswali naona tayari yameshaanza kuibuka na mikono imeshaanza kunyooshwa.
Sikusikii kabisa.
Hunisikie?
Nakusikia.
Unanisikia sasa hivi Profesa Njozi?
Nakusikia, nakusikia.
Okay.
Naam.
Haya, nasema tunashukuru sana kwa mchango wako na nyote watatu ambao mmetoa mchango wenu. Watu wameshaanza kurusha maswali ambayo nitaenda taratibu taratibu, na wengine wamenyosha mkono, kwa hiyo nitakuwa mengine nasoma ambayo yamewekwa kwenye ukurasa wa Q&A na nyingine nitakuwa na waruhusu watu muulize. Nianze na Emiliano. Emiliano, ulikuwa una swali nakumbuka kwa Profesa Topan. Sijui kama Emiliano. Okay, nakuona.
Ndio.
Karibu sana. Naona jina la Minerva au Mineba Minerva.
Sawa. Minerva ni ukoo wangu, lakini Emiliano ni sawa. Asante.
Karibu sana. Karibu kuuliza swali lako.
Asante, asante wewe Profesa kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Ndio, kwa kuwa Profesa Topan mtu wa siri, basi nilipenda kuzungumzia siri zake ama siri yake. Yani siri kama kitabu. Kwa sababu yani mimi binafsi naona kwamba katika Siri kuna tofauti, kuna mabadiliko makubwa kati ya Siri na tamthilia nyinginezo, hata makubwa kuliko mabadiliko kati ya Alionja Pepo na Mfalme Juha. Kwa maoni yangu naona yani Siri labda sisi tutawaza kwamba ni ramsa, kwamba ni comedy kwa sababu tayari tunajua kazi nyingine, lakini mimi naona kwamba kuliko comedy ni drama kabisa, ingawa kuna vipengele vya ucheshi na pia lugha, na naona tofauti kubwa. Naona kwamba lugha ya Siri ni lugha ya siri kabisa, yani ni karibu lugha ya ushairi. Ni kidogo naona kwamba lugha ya Siri ni kama lugha ya Bwana Hussein, ya bwana na mwandishi Hussein katika Jogoo Kijijini na tamthilia zake nyinginezo za tuseme za kipindi chake cha pili. Kwa hiyo nilitaka kumuuliza Profesa Topan kwamba kama hata yeye aliona na alitaka badiliko hilo, na kama ni kweli kwamba kuna fani na maudhui tofauti katika Siri, bila kuzungumzia maudhui ya Siri kwa sababu tumeona kwamba hataki kwa sasa, lakini yani basi tuzungumzie fani tu na mtindo wake. Asante, hilo ilikuwa swali langu. Halo?
Nimekusikia Emiliano. Kwa hiyo ungependa Profesa Topan akujibu hapo, sio?
Sawa. Ndio.
Karibu Profesa Topan, karibu.
Asante. Naam, kwa vile sote hatukusoma Siri, kwa hivyo sitoingia sana katika ya tuseme maudhui yake, lakini kwa upande wa mtindo ni kweli ya kuwa ni Siri ni kama kishairi hasa. Nasikitika sina nakala hapa mbele yangu ama ningesoma, lakini inaanza kwa kishairi na pia ilikuwa maudhui yake ingali sisemi, lakini kidogo tu nidokeze ya kwa hii ni upande wa binadamu vile anavyoitumia siri ya wenzake, na inaanza na yeye mwenyewe, kwa vile yeye alikuwa na siri katika upande wake wa kuzaliwa. Kwa hivyo yeye akanuia tena kuitumia siri ile na pia kutumia siri anazopewa na wenzake kuanza tena kujipandisha ngazi hata mwisho tena anafika hali hata ya kuweza kukubaka mchumba wa watu mwingine na kufanya na kuendeleza ile anavyotaka yeye mwenyewe. Lakini kwa upande wa mtindo ilikuwa kwa vile maudhui yake ilikuwa ni kidogo tofauti na Alionja Pepo na Mfalme Juha, basi ilikuwa kwa upande ule tu Ilikuwa ule muundo wake na ule mtiririko wake ukawa kimwingine kuliko ile. Na kwa hakika sijui kama tunaweza kusema kuwa ni comedy, kwa vile sikuikusudia mie kuwa ni comedy kama vile ya kuchekesha vile, kama vile Aliyeonja Pepo na Mfalme Juha. Asante.
Asante na wewe Profesa Topan.
Hatukusikii Bi Zuhura.
Samahani, samahani, nilikuwa sija unmute. Samahani.
Okay.
Sasa nimewasha mic. Nasema ninakuona Jim Wafula na Aime, kama sikosei ndio jina lako linavyotamkwa. Nitakupeni ruhusa kidogo. Kuna swali moja hapa linaenda kwa Abdilatif. Shangwe anasema Profesa Abdilatif anasema aliishia darasa la 7. Ningependa kusikia safari yake ya kielimu hadi kuwa profesa, lakini naomba nisome na la pili kwa sababu linafanana. Fadhil Mtanga yeye anasema nimepata hamasa kufahamu nguli Abdilatif Abdallah aliishia darasa la 7, lakini ameinukia akiwa miongoni mwa nadhani anamaanisha maandishi au mafunzi mahiri wa lugha hii adhimu. Vile vile nimebahatika kusoma kazi nyingi za ushairi ambazo zimehaririwa naye, ijapokuwa yeye hajiiti mshairi, kwangu ni miongoni mwa mafundi nguli ambao lugha ya Kiswahili imejaaliwa kuwa nao. Kwa hiyo maswali yao yamefanana, nimeona niyasome yote kwa pamoja. Abdilatif, tafadhali kwako.
Asante sana. Mwanzo kuna sahihisho moja ambalo nimekuwa nikilisahihisha sijui miaka mingapi sasa, lakini watu hawataki kukubali kulisahihisha, na kwamba mimi si profesa, si profesa kabisa. Hata kwa mimi na uprofesa tuko ni ardhi na mbingu, si profesa. Kwa hivyo najaribu kuambia watu kwamba wasiniite hivyo, wala wasinibandike neno nyingine yote. Ikiwa sana sana mtu ataka kuniita, labda hawezi kuniita, kunikata jina, kaniita Abdilatif Abdallah. Kama anataka basi, mwalimu, nilikuwa mwalimu kweli, lakini sikuwa profesa. Kwa hivyo aweza kuniita mwalimu tu Abdilatif, lakini mimi si profesa. Mungu apishe mbali. Naam, ilikuwaje hata nikaweza kufanya niliyofanya na kufika nilipofika, licha ya kwamba elimu yangu ni mpaka darasa la 7 tu, na kisha nikafeli mtihani wenyewe wa darasa la 7, ijapokuwa katika kipindi chote cha nilipokuwa shule ya msingi tulikuwa wanafunzi 4 ambao zile nambari 1 mpaka 4 zilikuwa zikizunguka kwetu sisi. Ikiwa huyu hata mwaka huu atakuwa wa kwanza, huyu atakuwa wa pili. Kwa hivyo tulikuwa watu 4, namba 4 za kwanza zile zilikuwa ni zetu sisi. Lakini nilipofika mtihani wa mwisho ule nikaambiwa nimefeli. Kwa hivyo hilo ndio lilinivunja moyo kabisa. Kakangu Sheikh Abdullah alijaribu sana kunirudisha shule, nikamwambia sitaki tena kusoma. Sitaki tena kusoma. Ikiwa miaka yote hii nimekuwa kufanya vizuri, kisha kufika mwaka wa mwisho naambiwa nimefeli, hakuna faida ya kuendelea kusoma. Sasa yeye kwa bahati nzuri, mbali kwamba ni mkubwa wangu lakini ni rafiki yangu, yeye hakugombana na mimi. Na wakati ule wa ujana, kitu alichohakikisha alikuwa akihakikisha kwamba saa zote mara nyingi tuko pamoja. Na yeye alikuwa ni mwalimu zamani pia, mwalimu wa skuli, na nyumbani kulikuwa na vitabu vingi. Yeye ndiye kwa hakika ndiye aliyenitia hamasa na hamu ya kupenda kusoma, na akinipa vitabu, soma kitabu hiki, soma kitabu hiki, soma kitabu hiki. Kwa hivyo hivyo ndivyo namna nilivyo, baada ya shule ya msingi ndivyo nilivyopata kujua ninayoyajua. Na hata hizi harakati za kisiasa ni yeye kwa hakika, yeye ndiye alinitia katika mambo haya, kwa sababu yeye ndiye alikuwa katika siasa zamani, wakati wa kupigania mwambao siku zile, tunataka mwambao wetu, tujitawala wenyewe, badala ya kupewa Kenya. Manake mwambao wa pwani wa Kenya ulikuwa si sehemu ya Kenya. Manake Kenya kulikuwa na koloni ambayo ilikuwa ni mbali, alafu kulikuwa na himaya ambayo ikiitwa protectorate ambayo ilikuwa chini ya utawala wa sultani wakati huo, kwa sababu ni mambo ya kihistoria ambayo hatuwezi kuingia sasa, lakini mwisho tuamini sisi kwamba tulisalitiwa kwa sultani kukubali kusikizana na Jomo Kenyatta na Muingereza. Mfatani mkubwa alikuwa ni Muingereza kwa hakika. Ikawa sasa sehemu ile ikaingia sehemu ya Kenya.
Lakini yeye alikuwa katika harakati zile za kutaka kupigania kwamba mwambao tuwe tujitenge, tujitawale wenyewe, ikiwa tunataka kujiunga tutajiunga kwa hiari yetu baadaye. Kwa hivyo baadaye kisha jambo hilo lilipokosekana, ndio akawa mmoja katika wapiganiaji wa uhuru wa Kenya. Alikuwa ni mmoja katika waanzilishi wa chama cha KANU, chama cha kwanza ambacho kiliongoza harakati za kupigania uhuru wa Kenya mpaka ukapatikana. Kwa hivyo yeye ndiye alinitia katika mambo hayo. Sasa kwa bahati nzuri ndio nimekulia katika hali hiyo kwamba kupenda kusoma vitabu, na kama nilivyosema, alikuwa saa zote akijaribu tukiwa pamoja na kwenye darasa zake, mbali ya kwamba alikuwa ni mwalimu wa skuli, lakini vile vile ni shehe kwa mambo ya dini haya, akinichukua kwenye darasa zake hizi za tafsiri za Qurani tangu miaka ya 60 hiyo. Kwa hivyo nikawa napata huku na huku. Alhamdulillah, na mimi sasa na mimi ndio nikawa napenda kusoma. Maanake mimi weza wewe nifungie ndani ya chumba, nipe vitabu tu, weza ukanisahau humo, sina haja kutoka nje. Kwa hivyo mengi niliyopata ninayapata kwa kusoma mwenyewe, na hapa ndio mahali pamoja muhimu sana. Na nilipokuwa siku zote nikisomesha katika vyuo vikuu, maana japokuwa sikusoma mimi chuo kikuu, lakini nimekuwa nikisomesha vyuo vikuu, chuo kikuu cha Dar es Salaam mwanzo, alafu chuo kikuu cha London SOAS pale nimesomesha, alafu ndio nikaja hapa Ujerumani nasomesha kwa miaka 15 chuo kikuu cha Leipzig. Siku zote nikiwahimiza wanafunzi wangu kwamba elimu haipatikani ndani ya darasa. Kwenye darasa unapata miongozo tu ya elimu. Elimu inapatikana nje ya darasa kwa kwenda kusoma wewe mwenyewe na kufanya utafiti wako wewe mwenyewe kuhusu yale ambayo unaambiwa ndani ya darasa. Na siku zote mimi katika wanafunzi ambao nilikuwa nikiwapenda sana, wanafunzi wangu nilikuwa nikiwapenda sana ni wale wanafunzi ambao walikuwa nikiwaeleza jambo walikuwa wanajadiliana na mimi, hawakubali tu. Na siku zote nikiwahimiza, usikubali tu ninalokuambia, nenda kafanya utafiti wako, tuje alafu tuje tujadiliane. Kwa hivyo wanafunzi wangu nilikuwa nikiwapenda zaidi walikuwa ni wale ambao wanajadiliana na mimi ndani ya darasa. Kwa hivyo nikiwaambia siku zote kwamba somani, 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 msitosheke na kile ambacho ninawapa mimi tu ndani ya darasa hapa, nenda kasome zaidi. Na siku zote nilikuwa nikiwasomesha jambo, lazima nikiwapa vitabu, majina ya vitabu au makala mengine ya wao kwenda kujielimisha zaidi kuhusu lile nilowasomesha ndani ya darasa. Kwa hivyo, na hili ndio nasaha ambayo nawapa wanafunzi hasa vijana, somani, somani, somani. Na swali ambao wanapenda kuandika, mwandishi bila ya kusoma huyo si mwandishi kabisa. Maana mwandishi ataka asome. Maana mwandishi ni kama mwalimu, sio? Maana waelimisha watu. Sasa wewe utaelimisha watu vipi kitu wewe mwenyewe hamna kitu ndani ya kichwa? Kwa hivyo hivyo ndivyo kwa ufupi ndivyo namna nilivyofika nilipofika. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na zaidi ni kwamba watu waliniamini. Maana ilikuwa sina vyeti hivyo vya kuonesha kwamba ninafika. Maana nafasi zote za vyuo vikuu ambazo nimezishika ilikuwa ni nafasi za watu ambao wenye shahada za PhD. Lakini watu waliniamini, wakaniona kwamba nitaweza kuifanya ile kazi, na nikawathibitishia kwamba naweza kuifanya. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukran sana Abdilatif. Nadhani kwa sababu humu ndani ukiangalia kuna waandishi wengi ambao nadhani wanapata mengi kutoka kwako na kwa wachangiaji wengine, wazungumzaji wetu wengine. Kabla hatujaendelea, nimenong'onezwa hapa kwamba kakako Sheikh Abdullahi Nasir yupo hapa, angeweza kutuelezea kidogo ujanani kwako ulikuwa vipi? Maanake ulikuwa kidogo inaonekana, samahani, wewe ni mtu mzima mkaidi, maana ushaambiwa endelea, wewe umekataa kata kata. Kwa hiyo sijui kama Sheikh Abdullahi Nasir, kama uko sawa kuchangia kidogo tukusikie, tutashukuru.
Sikujua kwamba yuko ati.
Na watu wangu washanong'oneza. Sasa sijui, wakati tunamsubiri Sheikh Nasir, tamuomba nani Aime, ndivyo jina linavyotokea, unaweza ukauliza swali lako. Karibu. Unmute Aime, hatukusikii. Unmute tafadhali.
Hapo ninasikika vizuri?
Hapo unasikika. Karibu.
Haya, asanteni sana. Mimi nipo Rwanda. Ninaitwa Eme Niwe Mwari.
Eme.
Nilijiandaa kuandika vitabu katika lugha ya Kiswahili na jambo lililonisukuma niandike ni kwa kuwa tulikuwa na tatizo la kukosa vitabu vya Kiswahili hasa hasa katika shule za upili. Nilipoanza kuandika niliandika tu kwa kusukumwa na vile nilikuwa naona duniani, mada za hapa na kule. Halafu vitabu vyangu nikavipeleka Rwanda Education Board, nikapata approval. Swali langu nataka nimuulize Mzee Farouk Topan kuhusu mambo ya mswada. Amesema kuwa alipoandika alimupa mswada huyu Nkwera. Sasa unapoandika unamupa nani mswada? Ni mtu ambaye kawaida ni mwandishi? Kwa kuwa hapa Rwanda tunatatizwa na kupata mtu ambaye ni mwandishi wa lugha hiyo na anajua Kiswahili. Unaweza ukampata yule anaweza kupitisha kuhariri kitabu chako, lakini tatizo likawa ni kujua Kiswahili na wewe umeandika katika Kiswahili. Ama ukampata yule anayejua Kiswahili vizuri, lakini labda ubingwa huo wa kuandika hana. Sasa mimi nilikuwa nataka labda nipate maelezo kidogo kuhusu yule ambaye ingekuwa bora apewe mswada ni nani? Ni yule ambaye yuko na uwezo huo na ubingwa wa kuandika, ama tu ni yule ambaye ataelewa kitabu lugha hiyo kama ni ya Kiswahili? Asanteni sana.
Asante sana. Karibu Profesa Topan, jibu hilo.
Hilo kwa hakika ni swali jepesi na gumu pia mara moja. Maanake mtu akishaandika kitabu chake huwa anampa mtu mwingine ampitie, kama mie nilivyosema, nilimpa Felician Nkwera apitie kwa upande wa dini au kumpa mwingine kupitia upande wa lugha. Lakini pia unapopeleka kwenye mchapishaji, wao pia wana wahariri wao wa lugha, na wao tena huanza kuhariri na tena kupendekeza kwako ya kwa lugha hii tuibadilishe hivi au tuibadilishe hivi. Ni wachapishaji wengine wanasaidia sana upande huu, lakini pia wapo wachapishaji ambao wao lengo lao sana ni kukitoa tu kitabu kiingie shuleni kianze kuleta pesa. Kwa hivyo wapo vile kutazama kwa wewe unataka kupeleka wapi, lakini nafikiri hatua ya kwanza ni kumpa rafiki au mtu unayemjua ambaye kweli ana uwezo wa Kiswahili na yeye aanze kukusaidia. Lakini baada ya kusema hivi, mimi nafurahi sana ya kwa sasa Kiswahili kinatiliwa nguvu hivi huko. Kwa hivyo nashukuru pia. Naam, vizuri.